Namshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, tena ni siku ya baraka, ni siku ya ushindi. Wacha ni muombe Mungu kabla ya kuanza kipindi chetu cha siku ya leo. Baba, katika uwezo wa jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa sababu ya upendo wako na kwa ajili ya watu wote wanaotazama video hii. Ninawaombea baraka na neema kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nataka nikuletee kipindi cha leo katika tu kijana na mahusiano, ambayo ndio kichwa cha somo, kijana na mahusiano. Lakini katika mabano utaandika madhara au madhara ama athari ya kuanza kushiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa, au madhara ya kuanza kushiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa. Unajua nilisema kwamba hairuhusiwi kabisa. Hairuhusiwi kabisa. Ukweli ni kwamba hairuhusiwi kwa sababu ni dhambi. Mkiwa kwenye mahusiano ama kwenye uchumba mkaanza kushiriki mambo ya tendo la ndoa ni kitu ambacho hakiruhusiwi kabisa. Mimi kama mtumishi wa Mungu niliyeokoka na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kwa vijana wote, mimi ni kijana, mtumishi wa Mungu kijana, nimeoa, nina mke na watoto, lakini Bwana amenifanya kufundisha vijana wenzangu kwa sababu kuna mambo mengi ambayo nimeyapitia. Nimepitia vitu vingi sana katika ujana, nimeona mengi, nina ushuhuda wa kutosha kabisa. Na nina experience kubwa katika haya, yale ambayo Mungu aliruhusu niyapitie kwenye maisha ya upagani. Kwa hiyo nina experience kubwa ama uzoefu wa kutosha wa kufundisha vijana wenzangu, na ninaamini ya kwamba mtabarikiwa. Kwa hiyo kuna hatari kubwa sana ama kuna madhara makubwa sana ya kuanza kushiriki tendo la ndoa wakati wa uchumba, kwenye uchumba, ama kuanza kushiriki tendo la ndoa ama kuanza kufanya hiyo michezo ya tendo la ndoa kabla ya ndoa. Na nimegundua kwamba vijana wengi sasa hivi hawafanyi tendo la ndoa, ila vijana wengi wanafanya michezo ya tendo la ndoa. Vijana wengi hawafanyi tendo la ndoa, lakini wengi wanafanya michezo ya tendo la ndoa, na hiyo ni dhambi kubwa sana tena sana. Ukisoma kitabu cha Isaya, nikusomea andiko hili ili kwamba uweze kunielewa vizuri sana na itakusaidia sana. Kitabu cha Isaya, maya garabo shaka tarabasaya. Kitabu cha Isaya sura yake ya 57 na mstari wake wa 4 na wa 5, maandiko anasema, mnafanya dhihaka juu yenu juu ya nani? Juu ya nani mmepanua vinywa vyenu na kutoa ndimi zenu? Je, ninyi si wana wa uasi, uzao wa uongo? Ninyi mnaowasha tamaa zenu kati ya mialoni, chini ya mti wenye majani mabichi. Wengi hawafanyi tendo la ndoa, lakini wengi sana wanafanya michezo ya mapenzi, kutumiana video za ngono kwenye simu. Maneno yanayo mnayotamka, mnatamka maneno ambayo sio ya kuamshiana tamaa. Mnaanza kuamshiana mapenzi, mnaanza kufanya mapenzi mapenzi kwa maneno kabla ya kuingia kwenye ndoa, na hiyo ni dhambi kubwa sana. Unaweza kusema, mtumishi wa Mungu, sisi hatufanyi hivyo, sisi hatufanyi ngono, lakini tunafanya tu michezo. Nayo ni dhambi. Ukweli ni kwamba sitawaficha kule kumpapasa binti, nasema si hatuanguke, lakini namshikashika tu, namgusagusa tu, ni dhambi. Mikono, unajua Biblia inasema kwamba maandiko yanasema kwamba Yesu akikaa ndani yetu na akikaa ndani yetu, tukimkaribisha atakuja na Baba, watafanya makao ndani yetu. Maandiko yanasema, kwani hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Maana mwili wako ukiwa ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio ndani tu na nje, hata mikono ikishikashika binti kama haujamuoa unamshikashika, ni dhambi. Kwa sababu hapo unaamsha hisia. Unaamsha hisia hapo. Oh, niliongea tu, tuliongea tu, tulichati tu. Hata kuchati, hata vidole navyo vitahukumiwa siku moja. Kule kuchati unamtumia message za mapenzi, nako ni dhambi. Kwa hiyo lazima uwe makini sana. Sasa kuna hatari kubwa sana na kuna madhara makubwa sana ya kuanza kufanya michezo ya ndoa ama tendo la ndoa kabla ya ndoa. Na madhara ya kwanza, kwenye ndoa kunakuwa na migogoro na ugomvi kila siku katika ndoa. Wakati wa kuoana sasa, mkishaoana, nisikilize vizuri sana, kuna kitu unaweza ukakifanya leo na usipoingia kwenye maombi ya kutubu, kumbe kimeharibu kesho yako. Oh my God. Wakati kabla ya Adamu na Eva kula hilo tunda walikuwa sawa, Lakini walipomaliza kula hilo tunda, maandiko yanasema utukufu wa Mungu kaondoka juu yao. Ule utukufu kaondoka, wakajikuta kwamba wako uchi. Kwa nini? Kwa sababu utukufu wa Mungu ulikuwa umeondoka. Ni baada ya Ni baada ya. Kuna kitu unaweza kukifanya kabla hujakifanya uko sawa, lakini ukishakifanya kinaharibu kesho yako. Ndio maana lazima muwe makini sana. Ndoa inakuwa na migogoro, madhara makubwa sana ya kuanza kushiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa. Ndoa inakuwa na migogoro. Majibu ni kwamba ndoa baadaye inakuja kuwa na migogoro. Ni ugomvi kila siku, ni ugomvi wa hapa na pale. Yaani kila siku. Ndoa nyingi leo zina migogoro sana. Ndoa nyingi leo mwanamke anakuwa juu, mwanaume anakuwa juu, mnaongea, wanapitukana, wanatukana hivi, wanaongea, wanajibizana. Kwa nini? Kwa sababu kuna mlango tayari walianza kufungua kabla ya. Kwa hiyo ndoa kila siku inakuwa na migogoro. Dada, ninaomba mnielewe vizuri sana, na vijana naomba mnielewe vizuri sana. Unajua, kwa mwanaume tendo la ndoa ni kama starehe. Ni kama starehe. Lakini kwa mwanamke tendo la ndoa ni furaha, ni furaha, ni furaha sana. Yaani unajua unafanya tendo la ndoa na mtu ambaye unampenda, ni amani na ni furaha, ni furaha. Lakini sasa kwa mwanaume ni kama starehe. Sasa wewe binti ukiwa kwenye mahusiano, ukianza kumpa kitu ambacho ni starehe yake, ukianza kumpa starehe yake kabla ya kuhalalishwa, ujue tayari ataanza kukuchoka mapema, na akisha kukuchoka atakuacha. Mimi nimeona uchumba mwingi umevunjika. Vijana wengi wameachana na wameisha lipia mahari kila kitu. Lakini kumbe ukija kuangalia ni kitu gani kilifanya huyu mwanaume amwache huyu kijana amwache huyu, kwa sababu kuna mlango tayari walikuwa wamefungua na kijana alikuwa ameshamzoea sana huyo binti. Unajua mtu akisha kuzoea sana, akisha kujua sana, lazima atakuacha tu ili atafute kwingine. Atakuacha tu. Kwa hiyo kuna madhara makubwa sana. Ndoa inakuwa na migogoro kila siku. Ugomvi unakuwa ugomvi ambao sio ugomvi wa kawaida. Mpaka mnajiuliza huu ugomvi umetokea wapi? Ujue tayari kuna mlango tayari mlikuwa mmefungua huko mwanzo. Kwa hiyo lazima muwe makini sana. Wachumba, naomba mnielewe sana. Muwe makini. Ndoa inakuwa na migogoro. Pointi kubwa ya pili, madhara ya pili makubwa ambayo yanatokea ya kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa, madhara mapili yanakuja kwamba ndoa yenu kukosa baraka za Mungu. Ndoa inakosa baraka za Mungu wakati mnaanza kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa, na msipoingia kwenye maombi ya kutubu, ya kumwomba Mungu msamaha, mkaingia kwenye ndoa na ile ile dhambi. Oh my God, mkaingia kwenye ndoa na ile dhambi ya uasherati. Kwa sababu kabla hamjaoana mkianza kufanya haya mambo, sio tendo la ndoa, ni uasherati mnafanya. Ni dhambi mnafanya, kwa sababu dhambi ya uasherati inahukumiwa kwenye Biblia. Kwenye Biblia kuna dhambi ya uasherati. Hakuna dhambi ya tendo la ndoa, ila kuna dhambi ya uasherati. Kwa hiyo mnapoingia kwenye ndoa, wakati mlikuwa mnafanya tendo la ndoa, mlianza tendo la ndoa mapema kabla ya kuingia kwenye ndoa. Mnaingia kwenye ndoa na laana. Kwa hiyo mnakosa baraka za Mungu, kwa sababu kuna baraka na kuna laana. Sasa laana ikiwa juu ya maisha yenu, chochote mtagusa kitakuwa hakiendi. Mkienda kwenye biashara, biashara inakuwa haiendi. Mkishika hichi kinakuwa hakiendi. Mkianzisha hichi kinakufa. Ni madhara makubwa sana. Mkianzisha hichi ni kitu ambacho huwezi ukakielewa, kwa sababu ni kitu ambacho kipo katika ulimwengu wa roho. Kipo katika ulimwengu wa roho, hakipo kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo kukielewa itakuwa ngumu sana tena sana. Na vijana waliokoka, walio rohoni, wataelewa ninazungumza nini. Kwa hiyo mnatakiwa kuwa makini sana tena sana. Wakati mnaingia kwenye ndoa na hamkutubu na mlianza kufanya mapenzi, mlianza kufanya tendo la ndoa kabla ya kuingia kwenye ndoa, mkaingia na dhambi, hamkuingia kwenye maombi ya toba na mchungaji akawaombea, baba yenu wa kiroho akawaombea, watumishi wa Mungu akawaombea, mkaingia na hiyo dhambi, ujue inafukuza baraka za Mungu katika maisha yenu. Mnikubalie tu, inafukuza baraka za Mungu sana tena sana. Chochote mnagusa kinakuwa kiendi. Mkishika biashara, biashara inakwenda. Mkigusa kazi, kazi inakwenda. Kwa nini? Kwa sababu laana iko juu ya maisha yenu. Kuna laana iko juu ya maisha yenu. Lakini pointi kubwa ya tatu, heshima kupungua baada ya ndoa. Heshima inapungua baada ya ndoa. Heshima inapungua. Oh my God, heshima inapungua kabisa. Unakuta binti tu anakujibu jinsi anavyojisikia, au mwanaume anakujibu jinsi anavyojisikia, na akiondoka hata uaminifu, ule uaminifu unakuwa umepungua kabisa. Heshima ikishapungua, ujue uaminifu nao pia unapungua. Kwa sababu mtu akikuheshimu atakuamini, na akikuamini atakuheshimu. Oh my God, ni kama mapacha. Heshima na mapacha, heshima na uaminifu vinatembea sehemu moja. Sasa mkianza kushiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa, mjue mkiingia kwenye ndoa heshima itapungua, kwa sababu umeshamjua.
Utamwambia nini na atakwambia nini? Yaani atakuwa binti atakujibu jinsi anavyojisikia, hata mwanaume naye atakujibu jinsi anavyojisikia, na hata akiondoka akisafiri, atasafiri akiwa na mashaka sana, hata kuamini kabisa. Kwa sababu kama mtu ameanza kukujua na labda hajalipa hata mahari kwenu, mtu ameanza kukujua na hamjafanya hata mwezi, hamjakaa hata mwezi kwenye mahusiano, unafikiri huyo mtu atakuheshimu kwenye ndoa? Hawezi kukuheshimu. Sababu atakuwa anajua tu kama mbona kama ilikuwa rahisi kunipa hivi, kuanza kutembea naye nikiwa naye kwenye mahusiano, kwenye uchumba na kwenye urafiki. Sasa nikisafiri akikutana na mwingine, si itakuwa ni hivyo hivyo, kwa sababu uaminifu utakuwa umepungua kwenye ndoa. Unaona madhara yake makubwa. Lakini kama hakufanikiwa kulala na wewe katika mahusiano, kwenye uchumba, kwenye urafiki, acha tu nikwambie, atakuwa na imani kubwa sana na wewe, na heshima itakuwa juu sana. Heshima itakuwa sana, atakuheshimu sana. Labda awe na mapepo ndio asikuheshimu, lakini kama hana mapepo atakuheshimu sana sana kabisa. Kwa vijana, naomba mnielewe vizuri sana na Mungu aweze kuwasaidia. Lakini pointi ya nne na ya mwisho, katika ndoa yenu mnapoteza ushuhuda nzuri, ama katika mahusiano mnapoteza ushuhuda mzuri. Kitabu cha Mithali sura yake ya 6 mstari wake wa 32 na 33 inasema, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, atapata jeraha la kufunuliwa heshima, wala aibu yake haitafutika. Mtu azinie na mwanamke hana akili. Biblia inamjua kabisa mzinzi na mwasherati ni hana akili. Kwa hiyo mnapoanza kufanya hivyo vitu, hiyo michezo, na hamjaingia kwenye ndoa, maana yake hamna akili. Maana yake nikielewa kwamba wenye akili hawezi fanya hivyo vitu. Wenye akili watajilinda. Dada unayenitazama, kijana mwanaume unayenitazama, ninakuombea sana Mungu akusaidie. Usianze kufanya michezo ya mapenzi ama michezo ya tendo la ndoa ama vitu vya wanandoa katika uchumba. Dada, narudia tena na ninarudia tena, unielewe vizuri. Uwe umeokoka ama haujaokoka, naomba unielewe vizuri sana dada yangu. Ukiwa na kijana kwenye mahusiano na huyo kijana akaanza kukuambia afanye na wewe tendo la ndoa na hajajulikana nyumbani kwenu na hajakuoa, aanze kuzini na wewe kabla ya ndoa, aanze kufanya uasherati na wewe kabla ya ndoa, dada, uwe umeokoka ama hujaokoka, shtuka mapema. Huyo kijana hakupendi, anataka kukuchezea, anataka kukufunua, anataka ajue uliumbwaje. Kwa hiyo ukishtuka mapema na ukiwa na akili, ukishtuka mapema, mwite, mwambie njoo, inua mikono juu, tuombe maombi haya. Omba naye maombi haya. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uambatane nasi sote sasa na hata milele. Toka wewe sio mapenzi ya Mungu. Maana mimi ninaamini mwanaume aliyekuja kwako kwa mapenzi ya Mungu hawezi anza kukwambia mambo ya kuzini au mambo ya kufanya uasherati au mambo ya kufanya tendo la ndoa mkiwa kwenye uchumba. Hawezi. Kwanza atakupenda, jambo la pili atakuvumilia, jambo la tatu atasubiri mpaka hiyo siku, jambo la nne atakuheshimu. Hawezi anza kukuchezea, atakuheshimu. Sasa dada, shtuka mapema. Ukishashtuka hivyo, jiulize hili swali: je, kama ameniambia hivi na hajanioa, hajalipa mahari, hajafanya chochote, ameanza kuniambia mambo ya kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa, atakuwa amewaambia wangapi? Jiulize hilo swali. Na ukweli ni kwamba jibu ni kwamba sio wewe utakuwa wa kwanza, wewe hautakuwa wa kwanza ama wa mwisho. Kuna wengine amewaambia tayari, kuna mabinti ambao amekutana nao na akawaambia tayari hivyo, lakini pia kuna mabinti wajinga ambao walikubali, lakini pia kuna wengine walikuwa na akili wakamtimua. Maana vijana wana strategy nyingi sana. Atakuja kwako anakuambia, oh, mimi siwezi nunua mbuzi kwenye gunia, mimi si unaele. Mwambie mimi sio mbuzi tena, ushindwe kwa jina la Yesu Kristo. Mimi sio mbuzi. Nenda mnadani kanunue mbuzi wa bei chini. Oh, siwezi nunua karanga na sijasikia chumvi. Mwambie mimi sio karanga. Nenda kanunue karanga huko barabarani, mimi sio karanga. Binti jiheshimu, kijana jiheshimu. Mungu akupe neema ya kulinda utu wako. Mungu akupe neema ya kulinda ujana wako, na Mungu akusaidie sana. Ninakutabiria baraka wachumba wote ambao mnatazama video hii, na waombea neema ya Mungu. Mungu awape neema na kuwaepusha na hizi hatari zote ambazo zinaweza zikaingia kwenye uchumba wenu. May God bless you. Niite Pastor Chris Israel. Amen.